A pleasure to at least speak to you through a video feed. My name is Mandy Olson. I'm a pastor in the ELCA, and I'm currently living in Salzburg, Austria, and serving here in ministry. But my beginnings were there with you in Columbus. I was a student at Trinity Lutheran Seminary and assigned to Gethsemane Lutheran Church for my ministry in context placement. And we had the gift and the blessing of together starting in this Swahili ministry. And it is such a joy. It makes me so happy to know that you are celebrating 10 years now of this ministry. It is so wonderful. And the gift that you are to the Columbus community, to those from East Africa, not just Lutherans, but Christians from many different backgrounds, and those who look for a place for their faith to be nurtured, for a place where they can find community and know that they have a place where they can call home, especially when you are far from home. That is so, so valuable and so important. And you provide that. But more importantly, you provide the gift of the gospel of Jesus Christ. You get to speak this into people's lives. You get to share it by walking together through the ups and downs that come inevitably in this life. And so I say a special thank you to Jackson for asking me to do this video, but also a thank you to those who were part of the beginnings, to Ascension Lutheran Church and Pastor Tim for joining in, to Pastor Karen Alznauer, who was at Gethsemane at the time, to Harry Liatu and many in the Liatu family, and to all of you who were the beginning of this ministry. It started on a wing and a prayer. We took a leap of faith, but God was definitely part of what was going on. And God is still part of what you are doing. The Holy Spirit continues to bless and to guide you. And so may that be so as you go into the years that lie ahead. I'm sure that there will be many more years of the Swahili ministry. May it continue to be a nourishment and a strength to your faith. May you continue to offer the gospel to those that you meet, to the wider Columbus community, to the East African community there in Central Ohio. And so let me close by saying the Lord bless you and keep you. The Lord's face shine upon you with grace and mercy. The Lord look upon you with favor and give you peace. Amen.
Na tutakusifu jina lako Baba, milele tutakusifu.
Bwana asifiwe. It is with much joy I bring greetings to the Swahili community. I'm sorry that I'm not able to make the celebration today. I have been part of this group from the beginning, this ministry, this mission. I remember those early days of planning and the dreaming. We really had no idea how this would all unfold into weekly worship and fellowship and learning and other events too, and a wonderful partnership with the churches of Gethsemane and Ascension. I've also learnt some Swahili along the way, at least how to pronounce it, and I'll be using that next Sunday at Ascension. We're having worship outside in the park, in our church park at 11:15. So I'm planning to do the communion part. I want to also say I'm thankful for the friendships that have developed through this wonderful ministry. God's friendship with us, of course, is the beginning, and then our friendship with one another. So I say to you all today, Yesu amefufuka.
Tumeuona Baba mkono wako Bwana kweli.
Wapendwa wanajumuiya wenzangu, wana Columbus wenzangu, wapendwa katika Bwana, Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Hakika leo ni siku Ya furaha kweli kweli kwetu kwa kuadhimisha miaka 10 tokea tuanze kukaa pamoja, kufurahi pamoja, kuabudu pamoja katika lugha ya Kiswahili. Hakika ni raha sana kusikia masikioni mwetu kwamba miaka 10 imepita na tuliweza kukaa pamoja kwa umoja wetu bila kujali chochote na kuanza kuabudu kwa lugha ya Kiswahili. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana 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 na Columbus kwa umoja huo, na naamini kabisa umoja huo na natumaini vile vile umoja huo utaendelea na tutaendelea kushirikiana kwa pamoja kwa miaka mingine mingi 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 ijayo. Hakika ni jambo la kumshukuru Mungu na Bwana aendelee kutupigania, tuendelee kumwabudu yeye katika roho na kweli. Asanteni sana.
Tumeuona Baba mkono wako Bwana kweli.
Mimi ni Joseph Lewis Kibugwa, ni mshiriki wa ibada ya Kiswahili Columbus na nipo likizo Tanzania. Nasikitika kwamba tutakuwa pamoja katika maadhimisho haya ya miaka 10 ya ibada ya Kiswahili, lakini nitaendelea kuliweka swala hili katika maombi na ninaamini kiimani tutakuwa pamoja. Naomba niwatakie kila laheri, faraka na baraka nyingi sana, na Mungu awatangulie katika shughuli hii ya maadhimisho ya miaka 10 ya ibada ya Kiswahili Columbus. Mungu awabariki sana. Amen.
Watu wako umewapa mamlaka.
Ndugu zangu wa Columbus, Ohio, Bwana asifiwe. Jamani, it's 10 years. Hongereni sana sana sana. Yani I wish ningekuwa pamoja nanyi, lakini namuomba Mungu na kuendelea kuomba kwamba muendelee kubarikiwa. Sikuweza kuwepo leo kama mnavyojua wenyewe, Columbus to me is home. I grew up in Columbus, if I can put it that way. Lakini naishi Washington DC na sikuweza kuwepo leo hii, lakini ama kwa hakika nawaombea baraka zote za Mwenyezi Mungu ziendelee kuwashukia, muendelee kuwa imara. You have been 10 years strong. Please believe me, God is with us. Mnaweza tena kupata miaka mingine 10 na zaidi na zaidi na zaidi kwa vizazi na vizazi. Leo is a great day. Let our families ambazo mmepitia jamani Columbus kufanya ya mambo yawepo, muendelee kufanikiwa. Hichi sio kitu kidogo hata kidogo. Wenyewe mnafahamu miaka 10 iliyopita mlikuwa wapi na leo mko wapi, na mengi yamepita. Hilo pia sio la kutake for granted. Namshukuru Mungu sana kwamba leo siku hii niko hapa kuiona na wenzangu pia tumeiona. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee kabisa. Columbus mengi yamepita, hapa kwetu mengi yamepita, lakini Mungu ni mkubwa. Tunasema asante, asante Yesu, asante Baba. Leo ni siku ya kusherehekea 10 years of ibada ya Kiswahili, Columbus, Ohio. May the Lord be blessed. May the community be blessed. May all of us be blessed. Jamani, hongereni sana sana. Bwana asifiwe milele na milele. Amina. Hallelujah.
Na tutakusifu jina lako Baba, milele tutakusifu kweli, daima wewe mwema
Mchungaji kiongozi Ipiana Mwakabonga, Mheshimiwa Emmanuel Yatu, mwenyekiti wa ibada ya Kiswahili Ohio Columbus, Mheshimiwa Jackson Limo, katibu wa maandalizi ya sherehe ya maadhimisho ya miaka 10 ya usharika wa Gethsemane, Waheshimiwa baraza la wazee, wapendwa Wakristo wote wa usharika wa Gethsemane na Ascension ya Columbus, Ohio, Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Wapendwa, kwa niaba ya Kanisa la Kiinjili ya Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa heshima kubwa mlionipa ya kunialika mimi binafsi ili niweze kutoa salamu zangu za kumbukumbu ya maadhimisho ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwa ibada ya Kiswahili hapo Gethsemane Columbus nchini Marekani. Mwaliko huu umedhihirisha heshima na uzalendo mkubwa uliomo ndani yenu, ya kwamba mimi ni sehemu yenu, na ndio maana mkakumbuka kunialika. Kwa kuwa niko mbali nanyi, lakini kiroho tuko pamoja. Nimeona nitumie teknolojia kufikisha salamu zangu za kuwatakia heri na baraka ya maadhimisho ya ibada hii muhimu ya Kiswahili Columbus nchini Marekani. Kuanzishwa kwa ibada hii kunathibitisha ya kwamba ninyi ni mashahidi wa Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 unasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa niaba ya Wakristo wenzenu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Morogoro, nawatakieni heri na baraka nyingi kwa kufikisha miaka 10 ya ibada ya Kiswahili. Mmeonyesha kiu yenu, mmeonyesha umuhimu wa kuwa na ibada ya Kiswahili ili kudumisha uzalendo wetu, mila yetu kama Watanzania, ambapo inawafanya watu kusikia habari ya neno la Mungu kwa lugha yao wenyewe. Na ndivyo hata siku ile ya Pentecost watu walimsikia Mungu kwa lugha yao wenyewe. Nami ninawapongezeni sana tena sana na sana. Mmeonyesha heshima, lakini mmekuwa mashahidi wa Kristo kweli. Ombi langu kwenu, moja, dumisheni umoja na mshikamano katika kujenga usharika wenu, msigawanyike usoni pa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, msiyumbishwe na mafundisho potofu. Leo hii kanisa la Tanzania linapata changamoto kubwa sana kwa sababu ya mafundisho mengi yanayojitokeza. Kwa mfano, mafundisho yaliyoko sasa, watu wanafikiri kwamba ili uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu ni lazima ushiriki mambo ya kishirikina, jambo ambalo ni aibu. Mfano mdogo tu, watu anaenda huko kwenye bahari, akishafika kwenye bahari anaambiwa huko atapokea nguvu, na anatokea mwanamama kutoka kwenye bahari. Akishatokea kwenye bahari tu wanafanya matendo ya uzinifu kwa lengo la kupata nguvu, na akitoka hapo anakuja kwenye ibada kwa ushauri wa waganga wao na watu mbalimbali, basi akinyosha mkono watu wadondoke ili kanisa lake lipate kujaa. Ninyi ni wasomi, ninyi ni waelewa, naomba epukeni sana na watu wanaojiita manabii lakini wana mafundisho potofu kwa kanisa. Msiwakaribishe kwa ajili ya kupotosha ukweli. Mwisho ni waombe tuzidi sana kuombeana ili Mungu mwenyewe aendelee kubariki huduma yake. Mmepewa wajibu mzito wa kumhubiri Yesu. Hebu kila mmoja amshike mwenzake, na naamini siku moja kanisa lenu na usharika wenu utakuwa mkubwa sana na Mungu ataendelea kuinuliwa. Niwatakieni baraka za Mungu na asanteni kwa kunisikiliza.
Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndimi Mchungaji George Andrew Pindua, msaidizi wa askofu KKKT Dayosisi ya Morogoro. Amen.
Ona.